Allah, Allah, Allah. Hakitokisimama kiyama mpaka pasisemwe, yani hamna watu watakuwa wanapandiliana kama wanyama, wala hakuna chochote kinachofanyika. Na hivi ndivyo ambavyo tunavyoelekea. Masala ya Ramadhani kama hii ni masala ya mtu kuburuza miguu, anakuja anavyotaka. Ni masala ya mtu kuacha kuswali, eti Muislamu anaacha kuswali hata Ramadhani. Muislamu haswali tarawehe, eti mara amesali mbili kaenda kalala, mara leo amekuja, kesho hajaja. Subhanallah, leo amelisha, kesho amemuudhi hajalisha, leo ametoa sadaka, kesho hajafanya hivi kadha. Yani leo amesoma Qur'ani, kesho hajasoma. Leo amefanya adhkari za asubuhi na jioni, kesho hajafanya, hakadha. Na mtu anaona kawaida tu, bali wewe ndo walii. Yani wewe ambao unasoma Qur'ani mara moja moja, na wewe ambao unasimama qiyamul layli siku moja siku nyingine, ndio walii wa mtaa wewe. Ndio kila mmoja anakuona wewe ndio wa maana, hakuna watu wengine tena. Watu wameacha dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Kaaba kwa sababu haitoheshimiwa zama kama zile, basi atakuja anayenuia, atakuja anayenuia kutaka kuiondoa, ataiondoa. Ndio maana huwa nawaambia kila siku, wakati mwingine tunapataga madhara, tunaanza kulalama kwamba kuna fulani katuchongea, kuna fulani anatufuatilia, kuna fulani kadhaa. Hamna itimamu. Kila siku nawaambia ndugu katika imani, wallahi hizi kheri mnaona zinaondoka ondoka. Umeona, mi mfano wa meza kama hizi zilikuwa zinasoma Bukhari, zinasoma Muslim, zinasomwa kadhaa na nini, mambo mbalimbali, unasu yastafidun, watu wanapata faida, lakini mara unakuta zinaondolewa. Sio wepesi sana wa kulaumu. Wakati mwingine inawezekana yakawepo mambo yanafundishwa, halafu hamna wa kuyafanyia kazi, watu wamebakia kwenye mambo yao yale yale. Kwa hiyo kama kitu hakina maana, wangapi katika walimu wamekaa katika sehemu hamna anayewaangalia? Wangapi mahufadhi wa Qur'an? Wangapi maulama na mashayikh ambao bila shaka wamekuja kwa ajili ya kufundisha dini ya Allah tabaraka wa taala? Watu wanaodharau, wanaona wa kawaida, wanaona ni watu kadhaa, ataondoka. Kwani unadhani kuondoka ni shida? Wewe unaposema ondoke, kwani ni shida mtu kuondoka? Au hutufai, kwani ni shida mtu? Unaona ni shida hiyo? Haya, subhanallah, kwani Allah anaweza. Halafu tuone sasa baada ya hapo itakuwa vipi. Kwa hiyo kitu kinapokuwa chenye thamani alafu ninyi hamkitukuzi, basi inakuwa katika hali kama hiyo, Allah tabaraka wa taala anakuwa ni mwenye kufanyeje? Ni mwenye kukiondoa. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akawa ni mwenye kuziwia mwanzo na huku mwisho atakuwa ni mwenye kuacha. Na hii ni dalili nyingine tena kwamba kila kitu anachofanya ni nani? Ni Allah. Wewe usihuzunike. Kuna baadhi ya wakati unaweza ukadhulumiwa ukapigwa. Kuna baadhi unajua wakati unatamani, yaani unatamani hata aliokupiga, tumeelewana eh? Akipiga hatua tatu aanguke, afu meno yote yaondoke, si ndio hivyo? Lakini matokeo yake mtu atakupiga, tumeelewana, alafu atakwenda hatua nne, alafu atageuka tena, nirudi eh? Unaomba endelea, si tumeelewana eh? Asema wallahi.